Hello FPL managers, karibu kwenye podcast yetu ya FPLTZ. Ni mimi your host Godfrey nikiwa na Eriki. Kwa pamoja tumekuwa tukimanage FPL teams kwa zaidi ya misimu 20 ya Premier League. Sote tumekuwa na rekodi nzuri katika FPL, ikiwa Eriki ameshawahi kushinda ligi ya FPL Tanzania. Kimsingi tunaamini utapata tips za kutosha na yeah, stick with us mpaka mwisho. Vipi Eric, unaendeleaje?
Naendelea vizuri tu, sijui wewe.
Mie niko poa kabisa, mie niko poa. Una vipi, tumetoka kwenye game week kama mbili hivi ndani ya siku chache. Matokeo yameendaje endaje kwako huko?
Matokeo yameenda kawaida tu, red arrow, lakini ni kawaida tu. Tutaongelea zaidi huko mbeleni.
Yeah. Okay, karibuni sana kwa episode hii ya 6 ya podcast yetu. Kama kawaida tutaanza kupitia timu zetu zilivyo perform game week 15. Ilikuwa a tricky game week with a lot of opportunities kwa watu ambao hawana template players. Lakini pia tutaangalia City assets, tutaangalia Manchester United assets na kocha wao labda nao wana managers bounce. Tutaangalia wanao fly under the radar. Oh, before even that tutaangalia wale wazushi kina Kane, kina Antonio. Kwa hiyo make sure una stick na sisi mpaka mwisho kusikia wachezaji gani pia wana fly under the radar, wale ambao differentials ambao tunawapotezea na wanaweza kusaidia ku catch up kwenye ligi zako, na pia captain pick, all important captain pick for this game week. Kama unatusikiliza kupitia podcast application, tunakuomba usubscribe na kutuachia reviews, na kama unatuangalia kupitia YouTube, basi ukibonyeza kitufe cha subscribe na kushare itatusaidia channel yetu kukua, haitokuumiza kabisa. Eriki, vipi game week iliyopita? Naweka timu yako hapa. Hapo una Sanchez golini, Alexander Arnold, James, Cancelo, Rudiger, Reguilon, Rafinha, Salah, Foden, Jota, Antonio. Ulipata pointi 47. How do you feel about that?
Ilikuwa ni nilipata red arrow, kwa hiyo ilikuwa sio game week nzuri, yani on that extent, lakini overall yani niko happy na hizo results kwa sababu ingekuwa way worse than it was, kwa sababu nilikuwa sina Son, nilikuwa tu na wachezaji wengine, kwa hiyo sio mbaya yani kama nimepata point 47 and ukizingatia mchezaji wangu Tony kapata corona, kwa hiyo hakucheza vile vile. Reguilon ambao nilimleta wiki hii na yeye alicheza tu dakika 20 sijui 30 zile, akapata yellow card akaumia, na yeye kaishia na point 0. Kwa hiyo overall I'm okay. Nimepata red arrow ndogo tu, kwa hiyo I'm okay.
Okay, good. Do you have any transfer plan? Kuna surgery inabidi uifanye kwenye kikosi chako hapa?
Ya transfer plan ninayo, nina transfer mbili sasa hivi. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao nilikuwa nategemea niwatoe wiki hii. Kwa hiyo Tony kupata corona imeniumiza kwa sababu nilikuwa nataka acheze wiki hii versus Watford.
Yeah.
Sasa hapo kaumia, kwa hiyo anaweza akabadilisha mipango kidogo ya jinsi nitakavyofanya transfer. Kwa hiyo wiki hii naweza nikaishia kufanya transfer mbili au nikafanya transfer tatu nikakatwa point kabisa.
Okay. Sio mbaya. Hebu tucheki kikosi changu kilivyofanya na mimi. Ramsdale keeper, iliniuma alivyopoteza clean sheet dakika 79 alafu na dakika ile ya 90. What a screamer kutoka kwa nani yule dogo?
Great.
Gray, bonge la goli. Alexander Arnold alireturn, James 0, Cancelo 2, Livramento naye clean sheet wiped out dakika 90 na kitu. Kwa hiyo haikuwa siku nzuri sana huko kwenye backline yangu.
Yeah.
Trossard katikati, Salah, Jota, Son, Vardy mbele na Benteke. Rotational risk wamekuwa wakiwa manage minutes zao. Kwa hiyo decent game I would say, point 48 sio mbaya. Small red arrow, how I wish. Small red arrow kutoka 230K to 240K na two transfers. Kwa hiyo kuna mabadiliko, kuna pain points inabidi nizi address sana sana Trossard na Benteke hapo na Livramento. Yeah, kwa hiyo ndio hivyo, hivyo ndio ilivyokuwa kwenye game week yangu. Not too exciting.
Yeah.
Yeah, lakini ukizingatia kwamba ukufanya transfer, you should be happy, yani wewe more than me, I would say.
Yeah, sikufanya transfer, nimekuzidi point 1. Yaani,
Yeah, inakuwaga nzuri.
sio mbaya.
Yeah, inakuwaga nzuri kweli usipofanya transfer afu bado game week yani hujapoteza sana.
Yeah, sure. So let's get into it. Tucheki City assets. Niambie bana, kwa nini tunaendelea kumuignore Bernardo Silva?
Mi personally, msimu ulivyoanza, unajua tulikuwa hatupendi kuwa na wachezaji wa Man City kwa sababu ya Pep roulette, ile rotation yake. Kwa hiyo tukawa hatuna uhakika kama Bernardo Silva ataanza, yani atapata nailed on, yani atakuwa anacheza kila wiki. Alivyoanza kucheza kila wiki na kuanza kuperform, nikaanza kuangalia ile nani chance zake. Sio kwamba anapata chance nyingi, hata ile ukiangalia kafunga goli la Manchester, goli la ajabu ajabu tu. Hata baada ya hapo akafunga hii aliyofunga juzi, kapata nani yake ilikuwa ngapi ile, nini ile expected goal yake ilikuwa alipiga shots mbili magoli mawili, yani ndo umekuwa msimu wake basically he is overperforming.
Expected goal. Yeah.
Hawa wachezaji wengine kama Gundogan, Gundogan ni mzuri lakini akichezaga na Kevin De Bruyne nani yake threat yake inapungua. Kwa hiyo hiyo ndo sababu ambayo tunakuwa tunamuignore Gundogan personally, yani kwamba unaogopa nani Kevin De Bruyne akija yeye anakuwa anacheza sana nyuma. Alafu Foden ambao ni more appealing kwangu mimi, lakini na yeye alikuwa ameumia, alafu zile mechi nyingine akawa na bahati mbaya anagonga mwamba nini, ndo yani hizo ndo sababu zilizofanya City asset to ignore. Lakini sasa hivi kutokana na labda sasa hivi ndo muda umefika wa kuacha kuwa ignore, au unaona?
Mi binafsi mi napenda ku incorporate eye test pamoja na stats pia. Kwa hiyo najaribu kubalance kidogo. Ukiangalia Bernardo Silva kama unavyosema, jamaa ana overperform vibaya sana. Kwa hizi goli zake 7, kwa watu wanaotuangalia YouTube, stats zake zipo hapo. Ana 7 goals and 1 assist, lakini expected goals yake ni 4.43, kwa hiyo ame overperform, na ana 0.33 expected goals per 90 minutes. Kwa hiyo ukiangalia he's way overperforming, probably anaweza akaregress to his normal numbers na going back wa misimu yote ambao amecheza Manchester City, tayari ameshafikia idadi ya magoli at his best season aliyokuwa nayo. Kwa hiyo hajawahi kufunga magoli zaidi ya 7 kwenye msimu, na hii ndio kwanza game week hata hatujafika nusu tumefika nusu, 15.
Kumi na, yeah.
Kwa hiyo hatujafika, yeah.
Hatujafika. Yeah, hatujafika.
Kwa hiyo his best goals output kwa msimu toka ajiunge na City ni 7 na kashafikia. Kwa hiyo as I said au hata ulivyosema na overperform his XG, lakini he's very clinical kwa sababu jamaa 2 shots 2 goals. Muda wote kama amepoteana, lakini ghafla huya hapa. Lakini pia atakucost is 7.5 million. Another dimension ya City asset, especially kwenye midfielders hapa. They are kind of expensive. Kuna other options ambazo tumekuwa tukizi consider sana, lakini pia ukiangalia Foden naye, Foden is very explosive. Sawa, alikuwa anaumwa, alikuwa injured. Ana 3 goals and 2 assists, ana 3.21 expected goals. Kwa hiyo anaendana na namba zake, ingawa ana fewer minutes, na 0.4 expected goals per 90 minutes. Kwa hiyo very few appearances, ila very explosive and was very unlucky not to hold last game kweli. Kuna moja alikosa, yani ile ilikuwa ni tap in, alafu pia na assist alikuwa anamtolea Grealish, Grealish anakosa.
Yeah. Yeah.
Lakini pia again atakucost 8.1 million. Tukimalizia kwa Gundogan, mimi sasa if I'm to take Man City asset, I would go for Gundogan. Still, I'm convinced Gundogan yeye ana underperform his stats. Ana 3 goals and 1 assist, ana 4.85 expected goals toka msimu umeanza. Kwa hiyo amefunga magoli machache kulingana na Chances au shots anazozipiga, na muda mwingi yuko kwenye penalty box. Yani huyu jamaa ni mzee wa tap-in, yupo karibu tu pale kwenye penalty box. So as much as Foden looks very threatening, ila binafsi I would go for Gundogan na hivyo, lakini na pia ni cheaper option compared to all these three. Kwa hiyo atakukosti 7.3 million, cheaper kuliko, way cheaper kuliko Foden, na only 0.1 million cheaper kwa Bernardo Silva. So I would say yeah?
Kwa hiyo
Say,
yeah, kwa hiyo hauogopi Kevin De Bruyne anarudi, Gundogan namba zake zitarudi nyuma?
Kuna bahati mbaya sijafanyia research sana effect ya Gundogan na KDB, ingawa unajua ni kama ile myth, unajua kwenye FPL community kuna a lot of myth, eh? I'm pretty sure underlying stats hazionyeshi kwamba eti namba zake zita plummet sana eti KDB akija.
No, haziplummet sana.
Haziplummet sana, yeah.
Tatizo la Man City kama kwenye hizi, especially tukiongelea hawa watatu, maana tunaweza tukaongelea Man City assets tukawaweka hata mabeki wale, nani mabeki wao watatu wale, ambao hiyo that's another topic, labda tuongelee baadaye. Lakini kwa hawa midfielder watatu, mimi personally Gundogan, nani Gundogan, nani Foden akicheza katikati, yeye ndo my number one pick. Lakini tatizo sasa hivi Pep amchezeshi katikati, anamchezesha pembeni. Hiyo ndo, kwa hiyo nikitaka kuwa rank hawa watatu nitasema nitamweka Silva ingawa na overperform, lakini nitamweka yeye namba 1, afu nitamweka Foden namba 2 hata kama anacheza kushoto, alafu Gundogan nitamweka namba 3. Wewe utaweka vipi?
Mimi Gundogan namba 1, Foden namba 2, Silva namba 3. Yaani sawa.
Kwa hiyo Silva na pointi zake zote hizi bado unamweka namba 3.
Kwa sababu pointi zishapita hizo, Eric. Yaani kama haujapanda basi la Bernardo Silva, unless awe kama the new Gundogan kwa msimu uliopita, unajua ile.
Kweli.
Ila
Yeah, ila aende kama mechi kama 10.
kwa sababu mwisho wa siku kama nilivyosema, mimi naangalia stats na eye test. Eye test bado inanionyesha Gundogan he's very much involved pale kwenye penalty box, hata shots na vitu kama hivyo. Huyu Bernardo Silva amekuwa very clinical, probably confidence yake iko juu. Tulikuwa tunajua kabisa alikuwa, yani angepata mteja angekuwa hayupo Man City sasa hivi. Kwa hiyo labda unajua anacheza kwa ku prove a point, lakini pia sio kwamba eti ana numbers, yani sio kwamba eti ana, sijui nisemeje, yani ile threat yake, he's just clinical na ameshawapa point kwa wale ambao wanam own. Kwa hiyo mimi style yangu ya uchezaji FPL, I don't want to chase previous points. Bila angalia, okay, nani more likely kunipa points? I would say Gundogan and Foden kwangu, ila Foden he's expensive, kwa hiyo Gundogan ndo best bet. Na mwisho wa siku inategemea sana na timu yako yenyewe imekaaje. Pia labda kwa kumalizia tu kwenye City assets, unaweza ukamconsider Sterling pia. Sterling ameanza ku return.
Hapana, hapana. Huyo. No. Kwa hela anayo cost hapana. Kwa sababu bado is not immune to, kwa sababu is not immune to nini? Is not immune to rotation. Hiyo ndo sababu. Alafu unamjua Pep alivyo. Pep saa nyingine anamchezesha Mahrez, anamweka benchi. Kuna watu waliingia kwenye train ya Jesus, sasa hivi anakaa benchi mechi nyingine.
Anakaa benchi. I see.
Kwa hiyo kama unafikiria midfielder Man City ni hao watatu tu kwa bei yao, kwa sababu Man City midfielder hata kwa 8 million ya Foden is still cheap.
I see.
Kwa sababu yani hiyo ni kama bei ya Jota, ambayo Jota we are saying is cheap too. Kwa hiyo ni hela nzuri.
Okay.
Siwezi kumfikiria. Yani kwa midfielder simfikirii tena mwingine zaidi hapo. Labda kama unataka tena kwenda kwa defenders wao ambao ni wazuri vile vile, ukawa na Cancelo alafu ukataka kuongeza Kyle Walker au Dias au Laporte.
Diaz labda. Yeah.
Yani hapo ndo sawa.
Sawa sawa.
Lakini Sterling no.
Okay, sawa sawa. No problem. Hebu twende kwenye strikers. Vipi strikers bado wanachechemea?
Strikers wameanza kurudi rudi kidogo kidogo.
Kama unavyoona nani huyo Son ambao tulikuwa tumerecommend ile, tukasema kama ile walivyokuwa wanaanza mechi zao rahisi zile, ambao kafunga tu kafunga mechi mbili mfululizo, lakini ndio hivyo, na hata yeye ukiangalia ni kama kabahatisha tu, kwa sababu alikuwa na shot moja afu sijaliona hilo goli, lakini nasikia kipa alifanya makosa sijui akamwa.
Alifanya makosa.
Oh, umeliona?
Yeah, nimeliona.
Uliona hilo goli? Okay, nasikia sasa mtu ana shot moja tu. Lakini kama yeye unaye mwache kwa hii mechi moja ya Leicester City, lakini kama hauna usimlete kisa amefunga magoli mawili.
Kwa hiyo na finally Antonio tulimsema last pod amereturn bana. Vipi, are you happy? And of course wewe hasa kwa sababu nani Tony hakuwepo, kwa hiyo Antonio akaingia akakupa pointi zako 5. Vipi, you still convinced?
Yaani Antonio kanipa return ya kwanza baada ya mechi 6. Maka kunipa return mechi 5 nilizomchezesha. Hii ndio mechi ya 6 nimemchezesha, ndo kanipa tena hiyo, sijamchezesha, nimwanzisha bench. Akaingia kutoka bench angalau kanipa nani. Bado I'm not convinced, lakini unavyojua fantasy narrative changes, yani leo kesho. Antonio anachohitaji yeye ni kufunga tu mechi ijayo, watu watarudi tena kwenye Antonio train. Alafu sasa hivi yupo kwenye mechi zake rahisi ndo zinaanza sasa hivi. Kwa hiyo kama Antonio unaye mbakishe, lakini kama hauna msubirie kwanza, mtafute mchezaji mwingine kwenye timu yao ambao tulimuongelea wiki iliyopita, nani huyu Bowen.
Yeah, boy.
Huyo ndo ya tulizungumza kwamba Bowen ndo nani. Kwa hiyo huo ndo utakuwa ndo ushauri wangu.
Okay, na vipi Watkins unasemaje? Maana Gerrard ameibadilisha kabisa Aston Villa ise.
Nilikuwa na mpango wa yani transfer zangu za wiki iliyopita ilikuwa ni either nimlete Watkins for Jimenez au ndo hiyo nikamleta Reguilon for Livramento. Kwa hiyo Watkins ni mchezaji mzuri, lakini kama unavyoona hii mechi nyingine ya Leicester City kacheza vizuri, lakini ameishia kutofunga goli. Lakini fixture yake vile vile ni nzuri, lakini ubaya wiki hii anacheza na Liverpool, kwa hiyo I won't recommend him umlete wiki hii, lakini kwa wiki ijayo yule definitely players to watch, kwa sababu Liverpool na uhakika watakuwa hizi timu ndogo ndogo hizo watakuwa wanazipiga sana. Eti Liverpool, Aston Villa, Gerrard, hizi timu ndogo ndogo atakuwa anazipiga piga sana.
Atakuwa anaziadhibu.
Yeah.
Na nani vipi vijana wa Ranieri?
Yeah.
Tumeshagusia gusia hao. Na sasa washamaliza run yao ngumu na wanaenda kwenye kama 3 next game weeks zinakuwa zina FDR ya 2 kama sikosei au 3. King na Dennis.
Yeah.
Vipi?
Yeah, King na Dennis. Sasa hapo, yani hapo sijui kama kuna good or bad answer. Maana yake King ana kwanza ana underlying stats nzuri.
Yeah.
Yupo kwenye penalty we think, alafu anachezaga dakika 90.
Yeah.
Huyu Dennis yeye ndio anapata pointi, lakini yeye ndio anapata point. Yeye ndio ana mambo ya Bernardo Silva yale. Anapiga shot mbili
Bernardo Silva na Gundogan.
na mambo hayo. Anapiga shot mbili yote magoli. Kwa hiyo ana hiyo. Lakini tatizo lake ni moja. Kwanza anaweza kaenda, yuko kwenye professional squad ya Nigeria, kwa hiyo anaweza kaondoka Januari ile. Au sijui anaondoka lini wale. Akaondoka. Kitu kingine jamaa anapata yellow card yule, yani utafikiri, yani utafikiri nini?
Yellow card magnet.
Sijui. Yani is a magnet I say. Hivi bado ameshakuwa suspended yule? Nadhani kashakuwa suspended.
Okay. I'm not so sure.
Lakini Ranieri kamsifia. Ranieri kasema kwamba ukiona mchezaji kafunga Santiago Bernabeu ujue ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo itakuwa labda ana nani, anamwamini zaidi, afu yeye ya, afu kwa sababu yule dogo inaonekana yeye, yani yeye is not afraid, yani ile kutake a shot, kushoot nini.
Anamwamini. Yeah.
Kwa hiyo yani I can't say yani specifically yupi, yani yupi wa kwanza yupi wa pili, lakini kwangu mimi kwa sababu sasa hivi bei zao zinakaribia kulingana, mimi ni kama ninawachagua wote wawili nitaanza na King kwa sababu kwanza anacheza 90 minutes, afu vile vile apate yellow cards, lakini vile vile underlying stats zake ni kama tu anavyo perform.
Yeah.
Nadhani
Yeah.
his expected goal ni kama 5 point something, afu vile vile ana magoli 5. Kwa hiyo I will say I will pick King over Dennis.
King.
Wewe unamchagua yupi?
Mi pia. Mi pia King over Dennis. Na uzuri kama nilivyokuambia mi timu yangu kidogo ina matatizo pale mbele. I took a punt kumleta Benteke na Benteke haja return. Kwa hiyo sasa hivi na hawa jamaa Ranieri Style of play, they are very attacking, na hizo expected goals involvement kati ya King na Dennis ni kubwa. Kwa hiyo again nakuja kwenye style yangu ya kucheza, I would very much go to yule ambaye ana potential. Sawa, Dennis kashatoa points nyingi na I think ni sijui ni wa pili au watatu kwa strikers, ana point 75 kama sikosei.
Kafika 75.
Kashafika 75 kama sio 70, 75 kwa sababu anaongoza ni Vardy sijui 77. Unaona?
It's
Lakini King ana 50 hivi. Kwa hiyo mimi I would go for King. Kwanza potential ya uprise ile, alafu kwenye mini league zangu wengi wana Dennis. Kwa hiyo mimi I would go for King kwa sababu tunajua hizo ni positions ambazo mimi nazitumia. Unajua strategic unaenda kidogo tofauti na template. Unaona? Okay, sio mbaya. Hebu twende kwa premium defenders mzee. Premium defenders, fraud.
Kinda you can make a case kwamba ni fraud, lakini ukiangalia premium defenders wako wangapi? Yuko Alexander Arnold ambao is still performing, kapata pointi 9. Chelsea wao ndo they are a big concern kwa sababu against West Ham yani walikuwa better than there. Hata ukiangalia namba zao, expected goal ilikuwa 1.67 ambao so they were deserving kufungwa yale magoli. Vile vile walikuwa na shot 5 against. Nadhani Chelsea wana miss Kante na Kovacic yani sana.
Okay.
Alafu ndo hiki kitu kimoja ambacho najilaumu, yani tulivyoona tu pale Kante kaumia pale, ilitakiwa tumuuze. Maki mimi na mabeki wawili wa Chelsea, nilitakiwa nimuuze beki mmoja wa Chelsea hapo hapo ambao nilikuwa ni sema ndo haya mambo ya hindsight 2020 baada ya mambo kutokea ndo nani. Yeah. Kwa hiyo I would say kwamba Chelsea ni kind of fraud kwa hizi game week mbili kwa sababu hawajapata clean sheet game week mbili mfululizo, lakini wanakuja kucheza na Leeds United afu vile vile na Everton.
Na Everton.
So afu wanacheza nyumbani vile vile. So I'll still give them one, two more game weeks. Afu baada ya hapo ndo evaluate.
Kwa mfano kama wewe ambaye mwenye two defenders wa Chelsea, bado unaendelea nao au una consider kum offload mmoja?
Kwa hii mechi ya Leeds nitamchezesha yule mmoja kwa sababu Reguilon ikaumia, ndio hilo tatizo. Sasa ndio ama matatizo sasa, unaona. Angekuwa kama Reguilon yupo ningemweka Rudiger bench alafu nikamchezesha James peke yake, kwa sababu James is still a good option hiyo regardless ya wao kutopata clean sheet or not, kwa sababu yeye attacking wise is still very good. Kwa hiyo kama una yeah, it's okay, inatokea kwa sababu nani nini, kama una James peke yake, I won't even think of selling a Chelsea defender kwa sababu utampata nani?
Alitupa zero.
Yani utampata nani ambaye atakuletea nani?
Yeah.
Atakuletea return ya James. James yeye anahitaji mechi moja tu atapata point 15, zitafidia hizi point sifuri sifuri zote hizi. Kwa hiyo ndo hivyo.
No.
Lakini kama una wachezaji wawili sasa hapo ndo una mtihani, inabidi uanze kufikiria mtu mmoja wa kumuuza, labda hata baadaye kumuuza mchezaji mmoja wa Chelsea na kumnunua mwingine wa Man City sasa. Kumnunua kama Kyle Walker au kumnunua Dias au Laporte. Kwa sababu Man City wana mechi rahisi sasa hivi, zinaanza kuwa rahisi. Alafu Man City nani underline yao ya defense bado ni wazuri kweli.
Bado wazuri. Na speaking of defense, hebu tuende mwingine wa Manchester United assets.
Yeah.
Na katika assets amewafikiria, especially wakati tunafanya maandalizi ya pod yetu, tumekuwa na 3 defenders, well, goalkeeper na 2 defenders, ila talk me through.
Yeah, so Manchester United wana potential. Tena yule kocha nimeenda kuangalia interview zake, yeye anasema kwamba mpango wake ni kucontrol something factor, yani kwamba hataki haya mambo sio ya luck sio nini. Kwa hiyo mpira anataka mpira uwe kama kwenye the other half. Kwa hiyo itakuwa ni nzuri kwa defending.
Yeah.
Lakini sasa tatizo linakuja ni kwamba hata ukiangalia ile mechi ya Crystal Palace, ingawa walikuwa majamaa walipata 2 shots against afu wakapata 0.7, kwa hiyo wangeweza concede goal hata moja, lakini yani there was improvement kutoka ile Manchester United ya nani ya Ole Gunnar Solskjaer. Maana unajua kukaa na mpira maana yake au concede magoli, maana ndio maana Man City au concede magoli mengi. Sasa tatizo lao ni kwamba hatujui Dalot ana cost hela ndogo, ana cost 4.4, lakini na Telles ana cost ngapi?
Yeah. Tell us, check, chop, chop.
Ana cost 5, I think ana cost 5 million.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hatujui kama wako kwenye first 11. Lakini kama tukija kujua kwamba wako kwenye first 11, especially kwa Telles, yeye anapiga cross, anapiga corner, yule ni mchezaji wa kumfikiria kabisa.
Yeah.
Itakuja kuwafikiria. Kwa hiyo kama kwa Manchester mimi I would say start monitoring them hizi game week mbili, yani Champions League game na hii game week ya mbili, kama yani utaki kutake a chance, lakini kama unataka kutake a chance unaweza ukawaleta sasa hivi, kwa sababu mechi ijayo wanacheza na Norwich, kwa hiyo unaweza ukawaleta sasa hivi. Lakini kama hutaki kutake a chance, wape game week moja mbili, alafu ndo uanze kuwaleta, kwa sababu hata Manchester bado wana game week nzuri hadi game week 25 I think. Kwa hiyo bado wana muda mrefu.
Yeah.
Kwa hiyo hata ukiwaleta game week 19 bado una game week kama ngapi? Kama game week kama 7 hivi.
Za kutosha.
Yeah, za kutosha tu.
Actually niangalia mpaka game week 27 hawana FDR inaofika 4. Kwa hiyo unaweza yani kama vile set and forget until end of February.
Yeah.
Na kama fancy to change a goalkeeper, De Gea ana 5 million, ana ownership ya 6.5 kwa hii fixture run na kwa manager mpya anapopenda kucheza, as much as ana press na nini, lakini inaonekana yuko vizuri sana defensively. Kwa hiyo
Yeah, defensive.
yeah, you can go with De Gea. Dalot tayari ushamuongelea na Telles pia. Kwa hiyo kama Telles anacheza Shobeto vipi? Kwisha habari yake.
Sasa hilo ndo sasa ndo hiyo inategemea sana. Nadhani hili ndo tatizo. Maana unaweza ukamleta nani? Ukamleta kama Telles ambao mimi afu kashangaa ameishia kukaa nini? Ameishia kukaa bench.
Bench, yeah.
Yaani ameishia au sio kukaa bench, akawa na rotate yeye na Shaw. Sasa hiyo ndio ikawa tatizo. Kwa hiyo lakini tukimjua nani yuko certain kuanza, hapo ndio itakuwa vizuri. Labda hapo tuanze kuzungumzia wachezaji kama Ronaldo na Rashford, Bruno Fernandes, unafikiria tena kumleta sasa hivi?
Ronaldo anafikirisha kusema za ukweli. Na mimi na wamonita wachezaji wawili kwa sababu so far tunajua yule manager amecheza 4-2-2-2. Kwa hiyo pale mbele alikuwa na Ronaldo na Rashford. Kwa hiyo hata Rashford naye ameanza, tunajua sawa, saa nyingine scoring boot zake anazisahau nyumbani. Anaweza akajifanyaje sema, akajitafuta. Kwa hiyo I would go for Ronaldo na Rashford pale mbele. Bruno sina uhakika sana how huyu kocha atamchezea. Ronaldo jamaa ana 6 goals, ana 2 assists. Expected goals zake ni 6.7, ana 0.64 expected goals per 90 minutes. Kwa hiyo huyu jamaa unajua kabisa whenever akiwepo uwanjani ana over 60% ya kufunga goli moja. Na FPL ni magoli. Sawa. Kwa hiyo Ronaldo na Rashford kwangu mimi, lakini bado wanahitaji wa pass eye test. Kwa hiyo nategemea kuangalia kwenye Champions League na pia next game week. Kwa hiyo I'm in no rush kuwaleta, especially hao wachezaji wa hapo mbele. Defense, not so sure kuhusiana na De Gea kwa sababu sasa hivi Ramsdale offers a lot of value kwa bei yake, lakini pia it is tempting kwa sababu kusema za ukweli run of fixture na hii managers bounce inaweza ikawalipa sana watu ambao wataback Manchester United assets. So that is my take.
Especially sasa hivi, yeah. Especially sasa hivi De Gea na Ramsdale wana bei sawa ujue. Kwa hiyo kama hauna wote, nadhani watu wataanza kumnunua De Gea kuliko Ramsdale.
Yeah. Alafu Manchester United it's a very popular team, kwa hiyo haitoshangaza sana kwa 6.5 ownership, sio mbaya. Let's move kwa Wazushi Camp, ndugu yangu. Na unajua namaanisha nani hapa?
Yeah.
Bwana Kane vipi bwana?
Na, yani Kane kungekuwa kuna nini, kuna mtu amefanya kama study hivi thesis ya kwamba luck play a part in FPL, ndo tungejua, yani angeifanyia kwa Kane na Son msimu huu. Sababu ukiangalia underlying numbers hapa naziangalia sasa hivi za Kane kwenye hii mechi iliyopita.
Yeah.
Let's say tufanye kwa hii mechi iliyopita, sababu kampita kwenye hizi mechi nne, lakini tufanye tu kwa hii mechi iliyopita. Kane alikuwa na expected goal ya 0.42, alafu alikuwa na 2 shots on target, wakati Son na expected goal yake ilikuwa 0.22, One shot on target. Point 13, Kane ana point 2.
Clinical.
Sasa yani hapo ndo nani? Sasa Son tunajuaga ni clinical hiyo ever since. Son ni wale watu ambao they overperform their expected goal always toka amekuja Premier League. Hiyo ni kawaida yake. Ukicheza tu Premier League, ukiangalia tu Premier League unajua kwamba Son ni mtu apatagi chance mbili tatu. Tena goli nalo kumbuka lile alifunga Chelsea last season ile. Yaani chance yoyote lazima kumalize tu. Lakini sasa hapa tatizo linakuja, should you sell Kane au kama una Kane inabidi umuuze au usimuuze? Sasa hapa ndo inakuja nani? Inakuja sasa, inategemea na timu yako ilivyo. Kwa sababu kama una wachezaji kama wakina Toney, Raphinha, nani mwingine, Jimenez, itabidi wenyewe ndo wauze kabla hujamuuza Kane, kwa sababu Kane anakuja kucheza na Brighton wiki hii, alafu Brighton wana majeruhi kama 200 hivi kwenye timu yao. Majamaa yani I wish I had Son kwenye timu yangu wiki hii, I say.
Lakini mimi naenda tofauti kidogo na wewe.
Maana majamaa
Kama ningekuwa ni Kane owner, kwa sababu I'm not a Kane owner, na naweza kufanya straight swap to Ronaldo, I would go for Ronaldo this game week. Yani regardless kwamba wana mechi nzuri sawa na Brighton, lakini going forward Ronaldo zaidi na ana prospect zaidi sawa.
Yeah, that's what
Nani game week iliyopita walifunga goli moja tu, lakini they were knocking doors and all the time. Kwa hiyo yeah.
Okay, subiri nikupe scenario alafu uniambie utakacho ungekuwa ungefanya nini. Tufanye sasa timu yako sasa hivi ina Kane, ina Toney. Ina Kane, ina Toney, alafu ulimweka benchi labda Jimenez wiki hii. Kwa hiyo unahitaji striker wawili ili kukamilisha first 11. Utamuuza bado Kane?
I say ni ngumu kumuuza Kane, lakini inategemea na the rest of my team really. Kwa sababu mwisho wa siku
Okay, timu yako wachezaji wengine, let's say una template team tu, kwa hiyo benchi unaye Livramento, una Kane, una Toney, alafu una yule beki, yule midfielder wa bei rahisi yule, labda tufanye Brown au Gilmour, alafu una nani mwingine. Kwa hiyo ni kwamba unaweza kuwachezesha wachezaji wengine wakapata pointi 2 au uka two pointers, ukamuuza Kane ukamnunua Ronaldo, alafu akaingia mchezaji wa two pointer.
Yeah, wakakupa 2 pointers. Yeah.
Sawa. Maana tuna assume kwamba Southampton wata concede versus Arsenal. Kwa hiyo anaingia Livramento anakupa pointi 2, alafu unamuuza Kane, unamnunua Ronaldo. Bado utafanya? Au utamuuza sasa Toney umnunue kama mtu kama Dennis au King hivi.
Yeah. Yeah. Ningemuuza nikamchukua au kina King na nani hao, kwa sababu kama nime keep faith na Kane kwa muda mrefu na naongelea Kane owners hawajamleta last game week, kwa hiyo you would very much give him one last chance, kwa sababu na pia itakupa ule muda wa kuwa consider kuwaangalia na kuwa monitor Manchester United assets kama tulivyosema. Kwa hiyo yes, umeniweka on the spot, lakini yeah, I would still keep Kane at least kwa hiyo game week inayofuatia.
Yeah. Hapo unajua maana kitu kingine unajua inabidi tukumbuke hapa ni kwamba na ndio wake nasema inategemea na team, kwa sababu inaweza ikawa rahisi unasema unamuuza Kane, lakini sasa ikitokea kama ile mechi ya Brighton sijui imekuwa postponed, maana wanafikiria kuipostpone sijui nini. Ikitokea ile mechi imekuwa postponed au nini, hapo ndo I'm all for it move Kane. Lakini kama ikitokea kama ile mechi inaendelea kama kawaida, alafu maana Kane anacheza na Brighton, alafu wiki ijayo anacheza na Leicester City. Tunajua Leicester City jinsi gani walivyokuwa, defense yao mbovu.
Yeah, wako shaky mbaya.
Kwa hiyo I can even make a point, unaweza kukaa na Kane for 2 more weeks. Yaani usiangalie hizi points zilizopita. Na ni kwamba Kane ana namba nzuri kuliko Son. Kwa hiyo sio kwamba Kane, hata ile mechi nimeangalia highlights, sio kwamba ile kuna chance moja alipiga ya chini hivi kipa akaipangua chini hivi. Ingeweza kuwa goli sasa hivi tungekuwa tunaongea vitu vingine. Angepata pointi 4 nani pointi 6 goli, 3 au 2 bonus, pointi 8, watu wangekuwa wasingesema mambo yote. Kwa hiyo inategemea na timu yako.
Okay, sawa. Sawa, tumalizie.
Tuje kwa Gallagher sasa.
Yeah, Gallagher vipi? Maana I'm not a Gallagher owner me.
Huyo hamna cha kuongea, huyo muuze.
Short and clear. Jamaa yani top, yani form kwanza, yani kuna vitu vingi. Form, kwanza form, afu positioning anayocheza sasa hivi, yani anamchezesha nyuma yule jamaa yule anaitwa sijui Shrap sijui nani yule, ni kama akachukua nafasi yake.
Yeah.
Afu huyu Vieira saa nyingine anacheza na striker watatu, kwa hiyo yani anakuwa kama hamuhitaji vile, hamuhitaji Gallagher. Afu another reason ni kwamba midfielder sasa hivi kuna midfielder yani wanao perform wengi sana.
Okay.
Kuna Bernardo Silva, Gundogan, Foden, Mount, Bowen, wachezaji wote hao.
Kina Bowen.
Kwa hiyo sasa hivi muuze tu.
Okay.
Kamaliza mechi yote Manchester hajapiga shot on target hata moja. Hajapiga hata shot, sio on target, hajapiga hata shot hata moja. Yeah.
Sawa bana.
Kwa hiyo kama una Gallagher muuze tu.
Gallagher owners mmesikia bila shaka. Let's move kwenye fixture watch. Na tuna timu tatu ambazo tunaziangalia game week hii hapa, or at least kwa game week zinazofuatia. West Ham, Leeds, Man United.
Yeah, West Ham wamecheza vizuri kweli msimu huu, yani wamenishangaza hata mimi mwenyewe. Nilikuwa sitegemea watakuwa nafasi hii sasa hivi. Na sasa hivi wana mechi rahisi kuanzia game week 16 hadi 21. Kwa hiyo I would say wana mechi ngapi hapa? Mechi zao 5 kati ya 7 zinazofuata na FDR ya 2. Kwa hiyo I would say West Ham ni watu wa kwa target sasa hivi. Sema sasa Bowen ndo target number 1 wa West Ham. Hiyo ndi tuliongelea wiki iliyopita jinsi gani namba zake zimemdouble nani, zimemdouble Antonio.
Yeah. Antonio.
Kwa hiyo I would suggest huyo kama unamleta mchezaji wa West Ham yule ndo awe na priority number 1. Kitu kingine nimesoma wakasema kwamba West Ham nani sasa hivi kwa sababu wana majeruhi wengi watarudi kucheza 3 at the back. Na wakiwa wanacheza 3 at the back yule Bowen anacheza kama striker.
Okay.
Ambao tulikuwa na yule nani rafiki yetu nani Dennis alikuwa anasema hivyo hivyo. Unakumbuka alisema wiki mbili zilizopita.
Yeah.
Alisema kwamba akiangalia mechi za West Ham Bowen anacheza kama striker, ambao jamaa anacheza kama striker. Kwa hiyo hiyo ni OP tayari hiyo, out of position.
Yeah.
Kwa hiyo yule ndo nitasema ndo mtu wa kwanza.
Yeah.
Lakini kama umekuwa kama mimi mvumilivu wa kupata pointi mbili mbili za Antonio, huu ndo muda wetu wa kufeast sasa hivi.
Endelea.
Tunarudi Antonio owners tunarudi. Lakini Antonio
Atawalaza na viatu jamaa hii. Kwa sababu hata ile assist aliyoipata last game week, come on.
yani
Yeah.
Antonio kaisha sasa hivi. Yaani jamaa anacheza pembeni. Yaani jamaa anacheza, nadhani sijui kwenye akili yake sasa hivi unajua jamaa alikuwa beki yule. Nadhani sasa hivi sijui amejigundua kwamba yeye ni beki.
Antonio, mimi I'm very happy not to have him. Shout out to Yoda, lakini Yoda yeye alimchukua Bowen mapema sana, kwa hiyo amefist hizi points za Bowen last game week na ile previous one.
Yeah.
Binafsi yani kama natoa ushauri, hauna Antonio, achana naye kabisa. At least kwa game week, monitor game week, kwa sababu kweli walikuwa kuna fixture run ngumu, kwa hiyo you can understand, lakini bado kuna zile kama striker positioning mbaya, form hana, hata ile confidence.
Yeah. Positioning yake ni mbaya.
Unajua ile tulivyoanza game week 1, game week 2, yani alikuwa na confidence mpaka watu wakamcaptain, na haikuwa, unajua sio kitu cha ajabu watu kumcaptain nani Antonio na bado akareturn.
Yeah.
Ila kwa mchezaji yoyote ukipitia ile slump ya form, inachukua muda kurudi. Kwa hiyo binafsi, as much as West Ham wana fixture nzuri sana na ningependa kuwa na double up au even triple up, ila bado nampa 2 game weeks acheze kwanza, kama ata return then nitafanya mipango ya kumrudisha, ila kwa sasa Bowen tu
Yeah. Mimi, yeah. Mimi na Antonio kwenye timu yangu, lakini uongo mbaya, anacheza ni week by week. Yaani week by week sasa hivi yani. Ni kwamba asipo return tu anaondoka, akireturn anabaki. Yaani ndo mambo kama hayo.
yupo kwenye chopping blocks. Vipi
Yaani chopping.
kuhusiana na Leeds?
Leeds kama una wachezaji wao sasa hivi ni wauze tu. Wana game 5 mbaya baya. Yaani hamna cha kuongea zaidi ya hicho. Yaani wauze tu. Maana hata Rafinha anafanya vizuri lakini yani So muhimu sana kumuuza, lakini yani labda kama unacheza, yani tatizo ni kama una wachezaji kama watano hivi, mtu akuondoka kama mimi timu yangu ina Salah, ina Jota, ina Rafinha, ina Foden.
Hata Rafinha ndugu yangu.
Katika hawa na yule mwingine anayekaaga benchi. Kwa hiyo labda hapo kama nikitaka kumwacha Rafinha ni kwamba tu Rafinha acheze afu nitumie hela kum-upgrade yule midfielder mwingine ambao it doesn't make sense.
Okay.
Especially kama later on ukataka kama kumleta nani, ukataka kumleta mchezaji kama Ronaldo hivi au nini, hela utaipata wapi? Inabidi hela uipate kila sehemu.
Yeah.
Kwa hiyo Rafinha sasa hivi nitamuuza tu.
Okay, sawa sawa. Kwa timu nyingine ni Manchester United na tumesha spend kama dakika 5 kuiongelea Manchester United. Wana fixture nzuri up until game week 27. Kwa hiyo it's pretty much set and forget. Options unazo, ingawa watu wengi hata kwenye community hawaongelei sana the defenders, lakini sisi tumecover kwa defenders pale. You can consider Dalot, Telles au hata De Gea. Na kule mbele Ronaldo na Rashford, they are very appealing.
Yeah.
Basi I think kabla hatujaendelea usisahau kusubscribe.
Labda niongezee mchezaji mmoja kwa kabla sijamaliza. Mchezaji mwingine wa West Ham wa kumfikiria ni yule Coufal.
Okay, so far.
Yes, anaitwa Coufal, ya Coufal. Kwa sababu wakicheza hiyo 3-5-2, hata wakicheza 4-4-2, jamaa anapanda sana, hapo anakuwaga na assist sana. Hata msimu uliopita nilikuwa naye jamani, ni mzuri kweli. Kwa hiyo ndo mchezaji wa kumfikiria.
Yeah. Mi nakumbuka mwanzoni wa msimu nilikuwa na Coufal, nilikuwa na Benrahma na Antonio. Kwa hiyo wakishaanza kudeliver sioni shida ku triple up kabisa. Sawa Eric, na Fixture Watch tume exhaust walau kwa hizo ambazo tunaona two teams zenye very best fixture run ahead na pia wenye worst. Na of course tumeizungumzia Leeds kwa sababu najua watu wengi wana Rafinha au labda wengine wana consider kumleta. Kwa hiyo kabla hatujaendelea, usisahau kusubscribe kwenye pod yetu kama unasikiliza, na pia fanya hivyo hivyo kwenye YouTube kama unatuangalia. Hii yote inatusaidia kukuza channel yetu na kuwaletea more interesting content across. Pia shout outs kwa wote ambao wameshafanya hivyo vitu ambavyo nimevisema, washa subscribe, wana engage na sisi, wana comment, wanatucheki kwenye DMs, Twitter. Tunashukuru sana maana tunakaribia mwezi sasa toka tumeanza pod, eh? Mwezi, eh?
Yeah.
Yeah, tunakaribia mwezi.
Yeah, siku zinaenda haraka.
Na tunaona watu wanatufollow, watu wanatusikiliza. We are very happy, we are glad, na tunawashukuru wote ambao wanatega sikio kutusikiliza. So twende kwenye section yetu nzuri pendwa kabisa ya Under the Radar. Talk us through. Kuna wachezaji watatu hapo umewa point out, Eric.
Yeah. Kwa hiyo mchezaji wa kwanza ni Neal Maupay. Kama umecheza fantasy hata msimu miwili, ili ni jina ambalo
Legend.
linaletaga legend, linaleta hisia kila mtu kwa sababu tofauti tofauti, kwa sababu huyu jamaa yani kawaliza watu kibao yani. Ni wale wachezaji unamleta na mechi rahisi, anacheza vizuri, anakosa tu magoli, anakupa pointi 2. Lakini akiwa on form, yuko on form kweli kweli. Kwa hiyo kama sasa hivi tunaona ownership yake ni 3% na cost 6 million. Kafunga magoli mawili in the last 2 games with very good expected goal yake ya 0.66. Lakini I'll still not recommend. Usidanganyike na hizo point ese. Kwanza wale Brighton wale, yani ni kuwauza tu assets zao yani, kwa sababu sasa hivi wana majeruhi balaa. Alafu yule beki wao kaumia, yule nani yule Dunk kaumia sijui msimu and captain wao kaumia msimu mzima.
Dunk kaumia.
Kwa hiyo yani I expect them to regress so badly. Kwa hiyo na ingawa he is under the ladder, yani huyo ni nimemweka under the ladder kwamba usimnunue, yani kwamba
Aya.
usione tu point pale ukamkimbilia.
Lakini mi na opposing thought.
Yeah.
Huyu jamaa kwa msimu huu unajua kuna kipindi hakucheza, either alikuwa anaumwa au alikuwa minutes zake zinakuwa managed. Ana 6 goals msimu wote na so far ana 5.53 expected goals, kwa hiyo ana overachieve.
Na expected goals per 90 minutes ni 0.49. It's even better kuliko mchezaji mwingine ambaye tutamcover kwenye Under the Radar. Kwa hiyo yes, wana matatizo Brighton, they are not as solid huko defensively, lakini huu ni mmoja wa wachezaji kama alivyosema Eric, yani ameshaaliza wengi na ameshawafurahisha wengi sana. Kwa hiyo kwenye likija swala la magoli, watu wanaofunga magoli Brighton, expected goals involvement ya Maupay ni kubwa. Kwa hiyo as much as tumemweka under the radar, ana very low ownership, ni kama nawe ni una style kama ya kwangu ya kumanage FPL, unakuwa na vile vigems vyako vile wenye low ownership unaweka hapo, atakupa 2 pointers, don't expect much, lakini ana potential ya kukupa point nyingi, na hapo ndo utakapoweza ku make ground kwenye mini league zako. Kwa hiyo sio mbaya, not bad of a shout after all.
Yeah, nimesema usimnunue kwa sababu ya fixture yao. Fixture yao sio nzuri. Yaani hiyo ndo tatizo. Next ni labda sijui mzungumzie huyo next.
Yeah, next tuna Mount, anaitwa Mason Mount, eh? Yeah, Mason Mount.
Yeah, Mason Mount.
Mason Mount, ingawa ownership yake ni kubwa, well, overall kwenye team, kwenye FPL yote ana 15% ownership na ana cost 7.5 million, ila huyu jamaa ana 2 goals na plus assist in the last 2 games. Anacheza mbele na sasa hivi tunaona Chelsea ina struggle defensively, lakini pia nahisi wameshapata mfungaji, wameshapata, he's a very creative player. Kwa hiyo una uhakika anaweza kupata goli, anaweza akatoa assist na ana shot power ya kutosha, anaweza kupiga magoli even nje ya 18. So if you want to take a gamble in a good asset, mchukue Mount kwa Chelsea. Sawa, wana kina Ziyech pale wanakuja, nani yule Captain America, lakini huyu anaonekana a bit nailed on. Ukiangalia kwa stats zake za msimu huu ana 5 goals. Yes, kuna ile aliyopata hat-trick na hizo mbili alizofunga ndani ya 2 last game weeks. Ana 4 assists na expected goals yake ni 2.9. Kwa hiyo ana overperform his expected goals. Lakini pia tukumbuke alikuwa kuna kipindi alikuwa na majeruhi, sio alikuwa na majino, kwa hiyo hajacheza, na expected goals per 90 minutes ni 0.37. So it's not bad at all. Na sasa hivi Bolingoli anazingua.
Yeah.
Sawa.
Yeah, vibaya.
Bolingoli is a fraud as of now. Werner kama kawaida yake jamani, yeah, ana hit chache, misses nyingi. Havertz ndo hivyo, sijui ameumia yule dogo, sijui kama atarudi hivi mapema. Kwa hiyo majukumu yale ya creative role na license to shoot, I'm pretty sure Mount atakuwa nao. Kwa hiyo kama una funds atacost 7.5 million, is a very good shout. Na Mount actually he's very responsible mimi kupita kwenye one of my mini leagues, kwa sababu mpinzani wangu anaye na amekuwa akienjoy matunda Mount.
Labda nimalizie tu hapa ya Mount. Uzuri wa Mount ni kwamba pale Chelsea amezungukwa na kama huyo Ziyech, yeye ni kama assist first, alafu ndo anafunga later. Huyu mchezaji anayependa kufunga magoli Pulisic anakaa benchi siku hizi. Kwa hiyo yani huo ndo uzuri mwingine wa Mount kwamba kazungukwa na wachezaji wengi ambao wanafikiri, yani they are looking to square up the ball. Alafu yeye ndo peke yake pale ni kama anapenda kufunga, anayeanza. Lakini mchezaji wangu wa tatu ni Ben Davies. Kwa hiyo Ben Davies yeye ana 2 clean sheet in a row. He is very cheap, 4.4 million, ambao ndo hela kama ya kina Livramento hivi. Alafu ownership yake ni 0.8%, ambao ndo kama ultimate differential. Sasa kwa yeye ni mchezaji mzuri especially kama unajua tena Conte kwamba ni mzuri katika defending. Kwa hiyo yeye ni kama mzuri kwa ajili ya good replacement for wachezaji kama Livramento hivi.
Livramento. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo I'll go for him. Kama hauna hela, lakini kama una hela I'll go for Sergio Reguilon bado. Lakini kama una hela yani yeye ni mzuri kwa nani? Kwa placement all day.
Okay. I think that would be all kwenye the players wanao fly under the radar.
Tumekuwa na Maupay, Mount na Davis. Interesting picks, interesting picks. Sasa we all go to ile segment yetu ya mwisho kabisa ambayo very interesting. Hivi do we even need to discuss kwenye hii kitu? Eh?
Nini hiyo ya Ya, labda tuende haraka haraka tu.
Captain pick.
Wiki hii labda tuanze tu na namba 3, yani kwamba kuna 3 captain picks. Namba 1 ni Ronaldo. Labda nitaanza tu na Ronaldo ambayo tulishamuongelea pale juu, ulishasema nani zake kwamba kafunga magoli 6, assist 2 ndani ya 10 starts. Ana 36 shots ambazo ni namba 3 kwenye ligi, afu vile ana 17, 36 shots in the box ambao ni namba 3 kwenye ligi, afu ana 17 shots on target ambao ni namba 4 kwenye ligi. Expected goal yake ni kama magoli yake tu 6. Lakini kwa hiyo ndo atakuwa namba 3. Labda useme namba 2 afu tumalize na namba 1 ambayo hamna haja ya kumuelezea.
Ya, namba 2 kama kawaida mimi ni proudly Son owner, na jamaa kama kawaida yake ana overperform his numbers. He's a deadly finisher, he's very clinical, anacheza na team against ambao ina majeruhi kibao. Na pia again tutasema nini kuhusiana na Son? Tushamuongelea hapo awali. He's that those kind of players ambao very clinical, one chance, one goal.
Clinical. One goal.
Na pia ukiangalia numbers nikizirudia tu, 6 goals, 2 assists, 4.5 expected goals. Kwa hiyo ame overachieve hapo, na pia expected goals per 90 0.35. And I would say as much as Kane ana numbers, ila kwa Tottenham anaye perform, anayewapa point ni Son. Kwa hiyo kuna potential ya kupata bonus points. Kwa hiyo he's a very good shout. Actually nilikuwa ndo vice captain wangu last game week. Anyways, it's hard to go against huyu jamaa ambaye ndo number 1 tena kwa wiki ya 9 mfululizo.
Yeah, kwa hiyo Salah ndo number 1 kwa sababu kama unavyojua Salah ni FPL King. Alivyofanya mwaka huu yani hawezi hata kuelezeka. Anaongoza kwa magoli sasa hivi, anaongoza kwa assist. Expected goal yake 10.84, so he's overperforming a little bit, lakini ukiangalia sasa kama angalia sasa hii expected goal over 90 minutes ni 0.75 wakati Son ni 0.35, kwa hiyo kam double. Yani kwa hiyo yani mimi I will suggest, lakini kitu kimoja ambacho kimenifundisha wiki hii ni kwamba there is room ya kugo against Salah some matches, kama ile mechi ya Liverpool versus Wolves. Ni mechi ambayo kama Liverpool wangefunga goli mapema isingeisha 1-0, ingeweza kuisha hata 3-0, 3-1. Lakini kwa sababu hakuisha vile, ilikuwa yani people who went for Son versus Norwich, yani it made sense, lakini ndio hivyo. Hata ile mechi ya Norwich versus Chelsea, watu walioenda kwa Havertz, it made sense, lakini ndio hivyo wakaumia. Kwa hiyo even though sometimes it makes sense kubet against Salah, lakini go against it at your own risk, kwa sababu siku akipata point 15 mchezaji wako akapata point 2, usimlaumu mtu.
Na ile mechi ume highlight mechi ya Wolves. Kimsingi wale Wolves ndo walivunja rekodi ya zaidi ya mechi ngapi, sijui 10 or 15 plus, jamaa wanafunga 2 or more goals.
Two goals. Yeah. Walikuwa wamefikisha 18 nadhani, 18 games.
Walikuwa wamefikisha 18.
Yeah, kweli, maana walikuwa 17 in the last game.
Kwa hiyo bana, if you're betting against FPL King Salah mwenyewe, fanya hivyo at your own risk. Kwetu sisi bado kitambaa kimewekwa super glue as always.
Pale pale hadi akiblank.
Hadi akiblank, yeah. I would say that's about it kwa pod yetu ya 6. Thank you for joining us. Kama umestick na sisi mpaka hapa mwisho, tunashukuru sana. To make sure una subscribe kwenye podcast application, kwenye YouTube pia, comment, share, na pia tufate Twitter na other social medias. Oh, Instagram. Sijui kwa nini naisahau Instagram. Mimi sio mpenzi sana wa Instagram. Ila
Yeah, tupo Instagram.
Yeah, tupo Instagram kwa maswali, kwa comments, Kwa reviews zote tunapokea. Na yeah, until next time, bye bye.